Ni afueni kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Makere eneo bunge la Galole katika kaunti ya Tana River ambao shule yao ilikumbwa na mafuriko kufanyiwa hisani na wasamaria wema kwa kuwasilisha hema watakazotumia kama madarasa. Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo hawakuweza kuendelea na masomo kwa kukosa madarasa ya kusomea muhula huu wa tatu baada ya mafuriko kuharibu kabisa muundo msingi wa shule hiyo. Shule hiyo ina zaidi ya wanafunzi 1000. Kulingana na msimamizi wa miradi katika shirika la Plan International, hema hizo ni njia moja tu ya kuwasili wanafunzi hao kutokana na mvua, jua kali na vumbi kwa muda wakisubiri suluhu ya kudumu.
Tumekuja kusaidia hii shule kwa sababu wakati wa mafuriko mto ulikata sehemu zake, ulikuja karibu, ulipita na shule na karibu shule yote imeenda. Sasa watoto walikuwa wakisoma chini ya miti, vitabu vyao vingine vilienda na maji kwa sababu maji yaliingia usiku. Kwa hivyo leo tumekuja kupeana matenti mawili ambao hasa yatasaidia watoto wale wa chekechea.
Tunashukuru kwa Plan International kwa kutuletea haya mahema, kwa sababu kabla tuletewa haya mahema tulikuwa tukipata changamoto kwa sababu holistic development ya learners ilikuwa imekuwa affected, kwa sababu mara nyingi kuwa kuna mvua, baridi, kwa hivyo watoto walikuwa hawapati utulivu katika masomo. Lakini kwa sababu tumeletewa hizi hema na tunashukuru kwa sababu sasa watoto watatulia na wanaweza kusoma vizuri bila shida yote.
Langu ni kuwa msiache kutusaidia upande wa chekechea, pia chakula. Pili, nawaomba mambo ya wasichana, kuna hizi pads, msitusahau sana, mkipata huo msaada mtusaidie. Pia nyingine, pia nataka angalau mkipata nafasi mtujengee jiko, kwa sababu tunahangaika mahali ambao wanapika hao wapishi wanapata shida. Tumewajengea mabati, lakini mkipata hiyo nafasi pia mtusaidie.